Hakuna wivu, hakuna mapenzi.
Okay.
Hakuna wivu, hakuna kupendwa. Mtu anayekupenda lazima awe na wivu na wewe. Lakini leo utakuta tu mtu anakwambia mimi mume wangu hata akitoka saa ngapi mimi natulia tu. Unatuliaga tu, ni ukweli unatuliaga tu. Mbona unapigaga simu kwa mtu mwingine? Wewe mwanaume unasema mimi sina wivu na mke wangu. Mimi hata akiondoka mimi ni mpango wake, akiamua jichunga huwa unabakigi kweli wewe mwenyewe? Au kuna mahala huwa unasema, au kuna mahala unabadilishia mawasiliano? Unakuta mwanaume kweli hakupigii wewe na haongei na wewe na ni mume wako, lakini kuna mahali anapiga simu anaongea vizuri, ila wewe kwako ukipiga utasikia ngoja nimalizie kazi, ngoja nimalizie kazi. Lakini kuna mahala anaongea. Unasema mke wangu saizi hana wivu. Ndio hana wivu, amechoka kuumizwa. Amechoka kuumizwa kwa naye katafuta, sijui anaongea na mkata majani wake, sijui anaongea na bosi wake kazini, bosi kamuelewa basi anaongea naye. Naongea hivi nasikitika kwa sababu adui anataka kuua ndoa yako. Adui anataka kukutoa kwenye kusudi la Mungu. Adui anataka kusababisha watoto wako wahangaike. Kwa hiyo mimi nadhani kwamba lazima wanandoa wajioji. Hakuna ndoa ambayo wanapendana hawana wivu. Wanaaminiana lakini wivu upo. Tunaaminiana lakini wivu lazima uwepo, kwa sababu wivu ndio upendo wenyewe. Huwezi ukawa na wivu kwa mtu ambaye umeishamchoka. Ndio maana unaweza siri ya mtu aliyekuchoka anaacha kukufuatilia.
Hakujali.
Hakujali. Hata akisikia taarifa zako, oh, sijui nasikia mume wako anatoka na fulani, utasikia Oh, mke wako anatoka na fulani, okay, fine.
Kwa mtumishi unataka kusema kwamba kama mtu huna wivu maana yake haupendi.
Yeah, haupendi.
Okay.
Hamna wivu, hamna upendo. Hivyo vitu vinaenda pamoja, na hicho ndio kipimo kabisa cha upendo.
Okay.
Ukiona mtu yani hana wivu na wewe, manake hakupendi.
Okay.
Kwa hiyo lazima sasa wewe leo unasikia, nani mke wako yuko sehemu fulani, utasikia tu, oya, hamna shida, mwache.
Okay.
Na nasikia mume wako sijui anatoka na rafiki yako, ami poa tu.
Okay.
Hiyo ni dalili ya kuchokwa.
Okay.
Mtu akisha kuchoka anaacha kukufuatilia, anaacha kuumia kwa ajili yako, anaacha kukuongelesha, anaacha yani hata kukupigia simu. Unaona kabisa nawe hata ukimpigia simu anaiona tu hapa, anaendelea tu. Kula ugali wake. Zamani ukipiga simu mama anajikanyaga, anatafuta sehemu ya kwenda kuongelea. Mara kimbia ile jikoni, anaona jikoni watu wanamsikia, anakimbia tena anatoka nje, mara anafanya nini, mara anatafuta mara anapiga magoti. Hakuna. Anaanza tu, inapigwa tu simu, anakwambia hebu iache hapa, ngoja nile, sitaki taarifa mbaya. Kwa nini? Kashachoka, hataki kupenda tena, kaumizwa, kafika mwisho.
Okay. Inakuwaje mtu anaweza kumuoa au anaolewa na mtu ambaye hampendi?
Mtu anaweza, yani ni ajali tu. Haya mambo ni ajali, ni kama ajali.
Okay.
Mtu anaweza kaona tu mambo yake haendi, mwanaume au mwanamke anaweza kaolewa na mtu ambaye hampendi kabisa. Hiyo inatokeaga tu. Mtu anaangalia anaona kabisa kwamba huyu jamaa yeye ndo ana fursa.
Ana nafasi.
Kwa anaamua tu anasema sasa naolewa na huyu kwa sababu ana fursa.
Okay.
Au naolewa na huyu kwa sababu anaweza kanitoa hapa kanipeleka mahali fulani. Lakini moyoni hayumo, hayumo, hayumo. Na jamaa hakuelewi, na au wewe mwanamke nawe humuelewi.
Okay.
Mwanamke anaweza kaishi na mwanaume ambaye naye hamuelewi kabisa. Kwa unaishi na mwanaume lakini unasema tu sina namna. Yaani ni simba kakosa nyama. Anaamua kula majani. Na mwanaume naye anaweza kaoa mwanamke ambaye hamuelewi kabisa. Sasa nifanye nini? Mwanamke ambaye nilimpenda alinikataa. Sasa huyu ndo kani, yani kidogo yani acha tu nisimame hapa kama kimvuli.
Kanielewa.
Ndio maana unaweza ukaona mtu yuko kwenye mahusiano lakini anahisi kama Waswahili wanasema machale.
Anaishi kwa machale.
Yaani jamaa anaishi kwa machale. Yaani hata mpaka yani kuna wakati unaweza ukajaribu hata vipi uko sawa? Unaona jamaa yani Yaani yuko mbali.
Akili ndio inarudi.
Yaani upo naye lakini unaona kabisa jamaa hakufeel, hakuelewi. Yaani anaona tu kama yani kama yuko na dada yake vile au yuko na pasta, yaani kama yuko na mshirika mwenzie. Yaani hakuna ule uhuru kati ya mke na mume, hakuna maongezi ya mume na mke, yaani huenjoy uwepo wa mwenzio. Hiyo ni shida. Mtu mwingine unaweza kujikuta katika utafutaji ametafuta ametafuta ametafuta, ameona kwa akili yake mwenyewe hapa hawezi. Sasa anapiga mahesabu anasema tu, kwa nini nihangaike kukaa muda mrefu kwenye gari? Shusha kwenye tuta na shuka. Umenielewa? Ili tu maisha yaendelee.
Okay. Okay.
Kwa mtu akaamua kuoa, mtu anaweza akaoa mtu ambaye hampendi.
Okay.
Inatokea tu vizuri tu. Ndio ajali ndogo ndogo ambazo naweza nikazisema zipo kwenye maisha tunayoishi. Watu wengi, mtu anamuoa mtu kwa malengo, lakini si kwa sababu amempenda. Anamuoa mtu kwa sababu zikiisha anaendelea na mambo yake. Anamuoa mtu anataka mtoe mahali ampeleke mahali fulani, akishampeleka hapo mahali hamtaki tena. Kwa hiyo unaishi na mtu ambaye anakulia timing. Kwa hiyo ukikosea tu mahesabu yake, jamaa ushampoteza. Ushampoteza mwanamke, ushampoteza mwanaume. Kwa hiyo unaweza kukuta ni mwanamke, lakini anatamani tu huyo baba amtoe hapo alipo amfikishe pale. Kishafika yale, kishafika kwenye safari yake ambwage. Yeah? Na mama naye anatamani na baba naye anaweza katamani mama umbebe umsogeze hapo, ukifika hapo anakubwaga.
Okay.
Ni huu ni fulani unafanyika. Tunaishi kizazi cha wauni.
Okay.
Kwa hiyo tunaishi na watu ambao mioyo yao hawaogopi kumuumiza mtu. Umeandaa sherehe, umevaa shera, umefanya nini, watu wamekula wali, mtu hahesabu hizo gharama. Anakupiga tu tukio moja la kiufundi. Yaani bila kujali kabisa kwamba amekuharibia mtazamo. Wewe mwenzake uliingia mle umependa kweli.
Umejaa.
Umependa yani umejaa, eh? Moyo umeshambuliwa. Afu mwenzako yani anaona maigizo. Kwa nini? Kwa sababu yeye ana mipango yake.
Okay.
Yeye ana mambo yake. Kwa hiyo ndio maana unaweza kukuta kwamba mtu akiingia humo akigundua kabisa kwamba hapa hakuna upendo, anaamua tu bora nipate aibu kwa watu, lakini kuliko hapa naendelea kupotea muda. Ndio maana watu wakishaingia kwenye ndoa, wakishajua kama waliingia mahali ambapo sio sahihi, hawaogopi aibu ya nje.
Okay.
Wanaogopa aibu, wanaogopa hasara ya kuendelea kuishi na mtu ambaye hakupendi
Okay.
na hana mpango wa kubadilika. Kwa unaishi na mtu lakini unajua kabisa huyu siku yoyote ananidampu. Siku yoyote huyu amekuja kuchukua kitu. Alafu nasema unavumilia. Wito. Hii wito kwa baba. Huo ni wito.
Okay.
Huo ni wito. Unakuta mtu ana wito. Ana wito.
Okay.
Maana unaweza ukakuta kwamba una mwanamke ambaye ikifika tarehe 30 mwisho wa mwezi ndio hapo mtaongea vizuri, baby zitakuwa nyingi, how are you zitakuwa nyingi, utasuguliwa miguu wewe, utabeba mgongoni. Mwezi ukiisha tu
Vyote vinapotea.
upendo hamna.
Okay.
Unaishi na mwanaume ambaye anakuambia siku kipata hela za vikoba, jamani, napenda tabasamu lako, napenda mapengo yako, napenda muonekano wako, napenda the way unavyo smile. Ni siku umepata hela za vikoba. Zikisha hela za vikoba unasikia wewe endelea na kichaa chako. Tayari nishakuwa kichaa. Umeelewa?
Yes.
Lakini wale watu ambao wamependana kweli hawana hizo scenario za kumizana umizana. Hawana mipango ya kwanza kuvurugiana, kutoana kwenye mudi. Kuna mwanaume hata kumtambulisha mbele za watu ni kazi. Ukimtambulisha anakumbua. Umeelewa? Maana jinsi atakavyopokea watu mpaka mwenyewe unakoma.
Okay.
Jamani, samani baby, huyu ndo rafiki yangu anaitwa Juma, si huyu naye tumesomana. Okay. Fine. Yaani mpaka mwenyewe ni
Linakushuka yani.
unakoma. Umeelewa?
Okay.
Manake nini? Yaani jamaa hakujiandaa kuwa na wewe. Anahisi yani kuongozana na wewe ni makosa. Yaani hata kama umekaa naye sehemu, jamaa anatamani awaambie marafiki zake, maza yule. Niko na maza. Umenielewa?
Okay.
Sio kama ni mzee, sio kama mke wake umuelewi. Tatizo kwenye kichwa chake kuna vitu alifata. Hakufata mke.
Ndio maana naona aibu kumtambulisha kwa marafiki zake kwamba huyu ni shemeji yenu. Umenielewa? Hata kama una sura yako ya kawaida kawaida tu kama ya kawaida, lakini tu jamaa atengeneze utulivu wa kukutambulisha vizuri kwamba Juma au nani, huyu ndio usingizi wangu. Watu wajue.
Okay.
Lakini unakuta mtu kuoa, umeoa mwenyewe, mke wako akikuita hata mbele ya marafiki zake, jamani baby, hata tu siku ya utambulisho unakuta jamaa anapagawa. Sasa yani hapendi hata kutambulisha, amenuna, utazani amepewa taarifa ya msiba. Sasa hapa kuna jiulizo, unasema jamani, hii ndoa inaenda kukaa hata wiki? Yaani nijaribu nijaribu nijaribu. Kwa hiyo tunaishi kwenye ulimwengu ambao upendo wa watu umepoa.
Okay.
Hawaingii tena kwamba kila mtu amemuiva mwenzake, ila mtu anaingia kwa sababu.
Okay.
Unakuta mtu hafurahii ule uwepo wa mwenzie. Kwa nini? Kwa sababu moyo wake yule hayumo ndani, moyo haujashambuliwa. Kwa hiyo mmoja ndo kapenda kweli na mwingine ndo sasa unakuwa sasa mtumwa wa mapenzi. Ndio unakuwa mtumwa wa mapenzi. Ukisikia utumwa sasa, huo ndo utumwa sasa.
Shughuli nyingine hiyo.
Lolote unalolifanya mbele ya mtu asiyekupenda unakosea.
Okay.
Tabasamu lako inakuwa kama mnazomea. Umetoka huko mwenyewe Unasema ngoja labda leo nijiandae nipike vyakula. Akwambia sasa wanawake wenzako ndio wanapika hivyo sasa. Umetoka huko umesema labda nishone kamshono wako labda ndio ushtua moyo. Jamaa akwambia bado sana. Yaani chochote utakachokifanya mbele ya mtu ambaye hana lengo na wewe, hana future na wewe, atakuona unakosea. Mimi ninachoshauri,
Okay.
ninatamani maisha yako jifunze kumtegemea Mungu.
Okay.
Tamani sana kutafuta uso wa Mungu. Kuna mambo mengine kwenye maisha hayana dawa.
Okay.
Hayana dawa. Na ndio tunaishi, ndio ulimwengu huo. Wanawake ndio sisi, wenyewe ndio sisi. Na wanaume ndio hao, ndio hao hao. Ndio huyo huyo. Hebu hili swala lako lisogeze mbele za Mungu. Hilo jaribu lako mpelekee Mungu. Inawezekana maneno yote niliyoyaongea kuna dalili ya vitu unaviona, lakini bado Mungu anaweza kubadilisha. Kuna watu walikuja kwa kujaribu na wamejikuta wamependa kweli, na kutabiria apende kweli. Mungu akufute machozi yako. Mungu aisafishe njia yako. Mungu abadilishe historia ya maisha yako. Wewe ni mwanaume umepita umeumizwa, wewe ni mwanamke umepita umeumizwa, lakini bado Mungu anakupenda. Upendo wa Mungu uko na wewe. Huruma ya Mungu iko na wewe. Usiogope. Pamoja na kwamba jaribu uliyokutana nalo ni zito, lakini pia ushindi wako ni mkubwa sana. Hili sio jaribu la kukutoa kwenye kusudi la Mungu. Katika kila jambo usilipize. Usilipize. Hakutaki haimaanishi kwamba wewe ulipize. Kaa tulia. Una watoto wako, kaa na watoto wako, tunza watoto wako. Lea watoto wako, somesha watoto wako vizuri. Usiwashirikishe machungu yako. Utasababisha watoto wawe na roho ya malipizi. Wewe ni mwanamke, unapita kwenye hali ngumu. Usiwasimulie watoto maumivu. Usiwahusishe watoto. Wewe ni baba, umeumizwa na mke wako, usiwasimulie watoto maumivu. Hayo ya kwenu yamalizeni nyinyi wenyewe, ili tusitengeneze vizazi vya watoto wenye maumivu. Pale ulipopita wewe, watoto wako wasipite kwa jina la Yesu. Pale ulipoumia wewe, familia yako isipite. Kama wewe uliteswa, mtoto wako asije akateswa. Hiyo ndio liwe ombi lako kwa Mungu. Na mwambie Mungu, rekebisha ndoa yangu, iponye ndoa yangu. Mungu anayo dawa ya ndoa yako. Usiogope. Nyakati hizo zimefutwa mbele yako. Natamani tunapoingia mwaka mwingine, Mungu afanye kitu kipya. Midomo yako inene shangwe, kinywa chako kijae kicheko. Ndoa yako iwe na furaha na amani. Nakutakia mwaka mwingine wenye baraka tena. Nakupenda.
Ni mimi Mchungaji Bahati Bukuku, niko Tegeta na Manga. Fika pale, uliza dereva bodaboda au wasiliana na mimi kwa namba zifuatazo: 0717 11 9000, 0717 11 9000. Mchungaji Bahati Bukuku na mwimbaji wa nyimbo za Injili. Nakupenda na Yesu anakupenda. Ubarikiwe. Amen.